Inua mkono sema kwa jina la Yesu, hakuna pepo, hakuna roho itanitoa katika uwepo wa Bwana. Kwa jina la Yesu nakataa kutolewa kwa uwepo wa Bwana. Kaa pale katika uwepo wa Bwana. Nimesema 1997 ndio niliokoka na nikajiunga na kanisa ya Rapture Lunga Lunga, na Tuesday na Thursday sijawahi kosa kanisani. How many years? Tuesday and Thursday. I'm not talking about Sunday. Tuesday and Thursday. Leo ninafunza watu, maana kuna kitu nilikaa chini miaka nikasikiza nikapata. Naye Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi. Ukisikia mtu anakuambia upesi, ndio ako na mamlaka kuliko wewe. Anamwambia shuka upesi. Kwanza tukwame hapa kwa kushuka. Kila mtu aseme shuka. Geukia aliye karibu na mwambie shuka. Hata kama uko na pesa mwambie shuka. Na hii ni roho mbaya na inakula kanisa. Unaona kanana ni yaka kanataka kuolewa na mtu ako na gari na hakana gari. Shuka, wacha na ujinga, shuka. Kama una gari, wacha kutaka mtu ako na gari. Shuka. Geukia mtu mwambie shuka. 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 Na hii pepo iko Kenya, iko na hata wachungaji. Unaona mchungaji ako na washirika tano na anataka kuwa na bodyguard. Shuka, wacha mapepo. Shuka, wacha na mapepo. Shuka. Geukia mtu mwambie Zakayo, shuka. Kuna washirika watano unataka bodyguard. Nitakupeleka wapi? Bodyguard ukiwa na washirika 30,000 utahitaji bodyguard. Hiyo ni maana watu 30,000 surely watu 30,000 na wote wale unahudumia, lazima kuwe na wazimu watatu kwa katika watu 30,000. Na hii ninaongea bila woga, maana juzi walifanya analysis wakasema within 4 people moja ni kona. Haleluya. Tuachane na hiyo. Geukia mtu mwambie si kwa kanisa ya Yesu. Sema haleluya. Mwambie mtu sio hapa Rapture. Hapa Rapture tuko sawa. Kanisa la Yesu Kristo, nataka usikie maneno haya. Yesu alipofika kwa Zakayo alianza shuka upesi. Amen. Amen. Unaona dada ndio anataka kuolewa. Na nataka kuolewa na mtu wako na akaunti imenona. Kama yako haijanona shuka. Wachana ujinga. Shuka. Acha hiyo mchezo. Kama yako imenona sawa, itisha mtu yake imenona. Kanisa la Yesu unless Mungu akufanyie muujiza nawe, si wewe ulijipandisha, ni Yesu amekupeleka. Ambia mtu shuka. Kama ni wewe, oh, alo. Zakayo alipandishwa na Yesu ama ni yeye alijipandisha? Nani alipandisha mwingine? Zakayo ndiye alipanda ama Yesu ndiye alimpandisha? Basi kama umejipandisha kilazi sio yako, shuka. Shuka. Geukia mtu mwambie shuka. Amen. Shuka. Kuna wakati niliambia two bedroom washirika wengine wakatoroka. Na baadaye ndio niliona wakiwa na mapepo, lakini baadaye nilikuja kuona wako na right. Maana waliangalia wakaona wao ndio watalipa hii nyumba tu, wakaona wacha tukimbie ushuke. Na Mungu akanisaidia. Mungu alinisaidia. Maana nilikuwa na ujinga ile ya Zakayo ya kujipaka. Sasa mnanyamazaje? Kwani wewe ujipandishangi? Ujipandishangi sasa ujipandishangi. Unakopa na line ya Safaricom, alafu baadaye unakatakata. Hiyo si kujipandisha, ulikuwa unajipandisha. Unakatakata ya nini kama ulikuwa unaweza lipa? Unakatakata ya nini? Geukia mtu mwambie shuka. Sasa hii wiki tunahubiri hubiri inaitwa shuka. Geukia mtu mwambie shuka. Na sasa sihubiri kitu kingine, shuka. Angalia mtu macho mwambie shuka. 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 Naambia msichana eti ni kijana anakosa na anamwambia tukutane pale Eka Hotel. Pale Eka Hotel. Hapo utaenda ukule 2000, utoke hapo ukiuma kidole. Msichana hata simtaki. Ni wewe ungempeleka Caribbean, shuka. Ambia mtu shuka. Ungeenda hapa Caribbean, sahani moja ni ya 250 na muongezee juice ya 100, 350. Unapeleka mtu mahali unagonga 5000, mshahara yote kuota inaenda. Alafu unakuja hapo unatetesha Mungu, Bwana tafadhali saidia wasichana. Hata saidia, wewe ndio uko na shida. Ambia mtu shuka. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Leo hii tunakataa ngazi za kujipandisha. Tunataka kupandishwa na Yesu.
Yesu akikupandisha, hakuna mchawi atakushukisha. Yesu akikupandisha, hakuna mapepo yatakushukisha. Yesu akikupandisha, hakuna economy inaweza kushusha dignity na laposakata. Na hiyo hakuna mtu atakushukisha kama Yesu ndiye amekupandisha. Lakini kama ni wewe, Yesu akamwambia shuka, Lazaro shuka. Uliza mtu mahali huko ni Yesu ama ni wewe. Kama uko hapa uliongana kanisa kazini, wewe ni wewe umejipandisha. Tuachane na hiyo. Geukia mtu macho, mwangalie, muulize kama uliongana kwa kazi, ni wewe umejipandisha hapo. Kuna level tunawekwa na Mungu ambao mapepo haiwezi katutoa. Naomba Bwana uweke watu wa kanisa hii kwa level ambao mapepo na wachawi, washirikina hawawezi wakawashukisha. Kataa kushukishwa. Kama ni Yesu amekupandisha, mapepo haitakushukisha. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu nakataa wakinishukisha.